Tulio mbele yako ni wanawake kutoka vijijini, wakulima wadogo. Tumetoka kwenye panda mlima Uluguru ambapo tulikuwa tunaonyesha ishara ya kuonyesha kwamba jinsi gani wanawake tunaweza. Mkoa wa Mbeya, bango letu la wanawake lina wanawake wakulima wa pembezoni. Sisi tuna dai letu, nafasi ya mwanamke katika uchumi wa viwanda uko wapi? Tumezoea kusikia mara nyingi kwenye majukwaa tukiambiwa kwamba miaka hii ni mwaka wa uchumi wa viwanda, lakini viwanda hivyo yawezekana ni wawekezaji wakaja Tanzania wakaweza kuhodhi ardhi ya Tanzania na huyu mwanamke akazidi kuwa maskini. Na tukiangalia zaidi hapa tuna ushahidi wa mazao ambayo mwanamke amevuja jasho kwa msimu mzima, lakini hakuna matokeo ambayo anaweza kuyapata mwanamke. Kwa hiyo tunauliza, uchumi wa viwanda kwa wanawake wakulima wadogo uko wapi? Kwa maana kwamba tunahitaji viwanda vidogo ambavyo vitatusaidia kusindika mazao yetu kama wakulima huko vijijini, kwa sababu hata mjini chakula kinatoka vijijini, lakini mwanamke huyu anayezalisha leo hii ndio maskini kati ya watu wa kipato cha chini kabisa, mwanamke ndio wa kwanza. Madai ya wanawake toka Shinyanga ambayo yanaeleza kwamba wanawake washirikishwe kuwa na sauti katika kupanga bei, upangaji wa bei. Mara nyingi kwenye mazao yetu tumekuwa wazalishaji kuanzia mchakato wa kulima, kuandaa shamba, kulima, lakini mwisho wa siku kile kinachozalisha shambani mwanamke hahusiki kupanga bei. Kwa nini wanawake wasipange bei ili kumkomboa mwanamke pamoja na watoto? Ndio maana leo hii ukiangalia mwanamke ana mzigo mkubwa. Kwa mfano, ikitokea mimba za utotoni, jukumu hili ni la mwanamke. Na hata tunapoongelea uchumi umepanda, sijajua tunaangalia vigezo vipi wakati mimba za utotoni bado ni nyingi na mwanamke huyu bado anatembea umbali mrefu kutafuta rasilimali maji, kutafuta huduma za afya. Kwa hiyo tunaangalia kwa hali halisi iliyopo katika jamii. Manake mimi nimetoka kijijini na wote wametoka kijijini.
Madai ya haki zetu.